Al Amnu TV.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nikisema ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha ndani ya msikiti huu tukakutana, iwe ni mojawapo katika sababu za kutukutanisha katika pepo nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, isije nikajisahau, Sheikh Baba Idi ananiambia katika mada yake kuna ujumbe aliusahau. Anasema, Sheikh, nifikishie nao, siwezi kuwa na khiana, usioni nimeufikisha ukajua ni mimi, ni yeye ndo anasema niufikishe. Anasema kwanza, kuna wakina mama wana madeni ya Ramadhani ya mwaka jana mpaka sasa wajalipa. Anawafahamisha Ramadhani bado wiki mbili, walipe hizo siku 3, 5, 7, ni deni la Mwenyezi Mungu. Yaani kuna watu ni waroho mpaka sasa. Mwenyezi Mungu tunamwomba atupe pepo yake. Ndugu zanguni Waislamu, wakina mama, kuna aya ambayo ameianzisha shekhe wangu Sheikh Ismaili kusoma, alianza nayo, anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, hakika tumewahusia wale ambao tuliowapa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullaha, mumche na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la kumcha Allah ni suala likubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha ndio lengo kuu na kubwa katika saumu aliposema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndani ya Ramadhani kuna mada ambayo nitakayoizungumza, ninaamini kuna watu wataipenda na kuna watu wataichukia, na ukiichukia ndio furaha yangu kwa kuwa itakuwa imekugusa. Ndani ya Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, wengi wa kina mama tuko wafanya biashara, lakini ndani ya biashara humo tunapata ndani yake dhambi, na mtu amefunga kasaumu, anaswali tarawih, anatoa sadaka, pamoja na hivyo anajikuta ataingia ndani ya pepo. Kwanza naanza kuisoma hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema inna tujara humul fujjar, hakika wafanya biashara ndio watu waovu. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, awalaisa qad ahalla Allahu al-bai'a ya Rasulallah, ewe Mtume, Mwenyezi Mungu amekwisha halalisha biashara? Mtume akasema ndiyo, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara. Kisha Mtume akasema, lakini wao wanasema sana katika biashara, fayakdhibun, mpaka wanafikia kusema uongo. Wafanya biashara huwa wanasema sana ndani ya biashara mpaka wanafikia katika uongo. Ndipo Mtume akasema inna tujara, hakika wafanya biashara, yuhsharuna yauma alqiyama alfujar, watafufuliwa siku ya kiyama ni waovu. Mtume akasema illa man ittaqa Allah, isipokuwa yule ambaye atakayemwogopa Mwenyezi Mungu ndani ya biashara, wa barra, Na akatenda wema ndani ya biashara, wa sadaqa, na akasema ukweli. Katika biashara kuna uongo, hasa wenye kwenda Uganda, hasa wenye kwenda Dar es Salaam, hasa wenye kwenda Dubai, hasa wenye kwenda China. Biashara ni halali, kufanya biashara ni halali, lakini kuna eneo na sehemu ambayo tunapata dhambi. Ni wapi sehemu ambayo tunayopata dhambi? Ninakupeni mfano. Mtu anakwenda Uganda, anarangua sandala au dira, kairangua tuseme shilingi 40,000 za Uganda. Chenchi ya Uganda na Burundi haviko sawa. Akaja hapa akauzisha faranga 40,000, 45. Hapa hana lawama hata moja, ni biashara. Umerangua mashilingi 40,000 ukauzisha Barundi 40,000 au 45,000, huna lawama, ni biashara. Wapi unapata dhambi? Ni hapa. Mwenzio unapomwambia hili dira ni franka 45,000, anakwambia mwenzangu, wallahi mimi nina franka 40,000, nipe hiyo dira. Yeye anakwambia namna gani? Anaanza wallahi billahi tallahi, we ni ndugu yangu, hii nimeirangua thamani ya Burundi 40,000 na hizi kwako unafaidika 2,000. Hapo unapata dhambi, umekwisha sema uongo kiasi ambacho ukiacha kuapa, ukaacha kusema uongo, biashara hii kwako ilikuwa ni halali. Umerangua shilingi za Uganda 40,000, ukaja hapa ukauzisha 45,000 bila kiapo, huyu akaridhika na akanunua, umepata ujira wako kwa jasho yako, umesafiri ukarudi, lakini unajikuta umeuzisha, umetia kiapo na umesema uongo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na tumefunga ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo wafanyabiashara mjitahadhari sana na viapo na kusema uongo wakati mtaanza kuuzisha madira kusalia laidi na majoho ya kusalia laidi na viato na masandala. Acheni kusema uongo, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tuifuatilie hadithi ya Mtume wetu Muhammad inasema namna gani? Hadithi ya Mtume inasema arba'atun yubghiduhumullahu azza wa jalla, watu wa aina nne Mwenyezi Mungu anawachukia. Ifuateni vizuri. Arba'atun, watu aina nne, yubghidhuhumullah, Mwenyezi Mungu anawachukia. Wa kwanza, albayau alhalaf, mfanyabiashara mwenye kupenda kuwapaapa. Huyu ni wa kwanza. Katika biashara unasema uongo. Anakuja mtu kununua kitu, anakuuliza hili joho ni lile namba moja, hii dira ni ile namba moja na ni namba mbili. Wewe kwa kuwa unataka hela unamdanganya, wallahi mimi siletagi vitu vya ovyo, namba moja hii. Huyu ananunua ile dira, anakwenda nyumbani kakupa hela, anakuuliza hii dira umenunua ngapi? Unaambia nimenunua hela fulani. Anaambia hii si bei ya ile namba moja, mbona umenunua namba mbili? Ah, hii namba moja ndio vile wameniambia. Anaambia wallahi mimi nazijua hii ni ile namba mbili, amekudanganya. Umekwisha mdanganya mwenzako kwa kuwa hajui. Na huu ni mchezo. Na ndio maana Mtume katika ile hadithi amesema illa man ittaqa Allah, katika wafanyabiashara ambaye hatoingia motoni siku ya Kiyama ni yule ambaye aliyomcha Mwenyezi Mungu wa barra, na akatenda wema. Wema unataka namna gani? Pawe wema katika biashara, wewe ulionunua ufaidike, wewe uliouzisha ufaidike, alionunua anufaike na wewe unufaike. Sehemu nyingine, mtu Kabisa namuuzishia mtu dira aidha joho, ana uhakika kuna kasehemu kwa pani msumari ulipatoboa, na huyu mtu akipaona hapo hatonunua, sababu imekwisha kuwa na walakini. Alafu wewe ile ile unaijua ndo mbaya, unaanza kumtolea ndio aanze kuichagua ili ikutokee haraka. Wenye kujua kupekua sana wasiji kuiona ikakosa soko, kikutokee mwanzo mwanzo. Anakuuliza, dada, hii ni nzuri. Mfanya biashara sasa, hata karangi katamu, akarangi mimi mwenyewe nilitaka kukachukua, wallahi alazim, ni basi tu sina hela. Waongo wakubwa. Sasa kama ulitaka ukachukua, mbona kako sokoni? Mimi mwenyewe nilitaka kuichukua, wallahi, ni basi tu shida tu ya hela. Unapokwenda nyumbani unachukua unaiweka ndani, umejiandaa siku ya harusi, tena umeiweka mwezi, miezi miwili, siku ya harusi, siku ya muhadhara, siku ya kutaka kutoka, unachukua unavaa, unajitizama tizama, unafika barazani, watoto zako wanakwambia, mama, mbona hii nguo imetoboka hapa? Unashindwa kujua nilinunua imetoboka, ilitobokea kwenye kabati, unashindwa. Lakini uliomuuzia hii nguo alikuwa anajua. Na hizo ndio hela ambazo zinatuweka na ndio biashara zinatuweka. Uongo ndani ya biashara, kutokuwa wa kweli, ndio maana tunakosa baraka, maradhi mengi, matatizo mengi, kwa sababu tunamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arbaatun yubghiduhumullah, watu wanne Mungu anawachukia, aina nne Mungu anawachukia. Albayau alhallaf, mtu mwenye kupenda kuwapapa mfanyabiashara. Tunaapa kaulimi ketu kanaapa sana kwenye biashara. Na mimi nina kawaida katika biashara, nikienda sokoni, nikienda dukani, fasi yoyote, nikisema ninataka kitu fulani, kile chenye yule mtu wa dukani akiniletea cha mwanzo, vile viwili vitatu na vitiaga vyote pembeni, kwa sababu anakuletea ni magumu, matupu, mabovu, ili uchanganyikiwe, anakuletea hichi. Ukitaka kuchunguza kwamba lakini na hii ni nzuri, anakuchanganya usio, yani anakuchanganya changanya tu. Mimi namwambiaka weka hii, nipe kile, hata ufanye aje, hichi cha uliniwekea hapa mimi nijiingize ndiva mwenyewe, usiniingize ndiva wewe. Ndio vile niko asili yangu. Tumuombe Mungu atupe mema. Walfaqiru almukhtar, na mwingine Mungu ampendi fakiri, masikini jeuri. Wako masikini jeuri. Wa sheikhu sani, na mzee mzinifu. Kuna mizee ni mizinifu, Mwenyezi Mungu astiri. Kuna mtu unamwona yuko na miaka 65, ana mke, ana miaka 60, lakini bado anafata tutoto tudogo tudogo majirani. Wallahi hichi kisa nimekwisha kitoa sana. Siku moja nimetoa hutuba barabara ya 6 ya Ijumaa, nikawa ninazungumzia hadithi hii. Baada ya Ijumaa ninatoka na kwenda kupanda gari ili nende Kanyosha. Tahamaki, nataka kupanda gari, mama mmoja ananiambia, baba, baba, niko nakuja na kufuata, natembea kwa shida. Mama yuko karibu na miaka 67. Anakuja, baba, niko nakufuata wewe. Nikasema mama, na haraka Kanyosha, baba yangu jiwazi, toka msikitini mpaka hapa kuzone, niko nakuja na kufuata baba, unatembea sana baba. Nikamwambia bibi mkubwa, unasema aje? Kwanza baba, asante kwa mawaidha, ulitoa mawaidha, alafu baba yako yuko pale pale, ni mzinifu mama, ni mzinifu. Sasa namtizama huyu mama miaka 67, alafu akachukua kwa furaha, baba utanunua soda, Mungu akulipe kila la heri kwa hotuba niliyoitoa. Sasa anaponihadisia na ni mzee gani? Wallahi nilitia mikono kichwani.
Hakosi msikitini, lendi na jeudi anafunga, yuko hoi na diabeti, yuko hoi na presha, lakini anasumbuliwa na tutoto tudogo. Na hao watoto wadogo hawakimpata mzee lofa wanazila. Wallahi hao watoto wadogo hawana huruma kwa hela wanaohongwa na wazee, hawana. Wakijileta tutazila, ndio lugha yao. Wallahi kuna wazee nyumbani kwake utamuomba rasio, ni mkali. Mama anajikongoja kuwaemelea watoto. Kuna mzee kazi yake ni kutoka, yaani kutoka naenda mabaraza tu. Mama unajipiga, uende ukaombe wa kaka zako, uende ukale kwa ndugu zako. Lakini huyu mzee yuko na tutoto, tukimuomba hela za sare, kuna watoto wanavikwa sare za maharusi na wazee. Sasa wenzake wanamuuliza, unampenda? Unasikia hichi kizee nikipeleke wapi? Tumle tumkwepe, ndio lugha, tumle na tumkwepe. Na wewe binti unafahamu huyu baba ana mke mtu mzima kama mama yako, kama bibi yako, unafahamu hilo. Ana wajukuu labda makamu yako. Alafu watoto wengine mnataka kujiletea matatizo. Mzee wa diabeti jamani, mzee yuko na presha kali. Siku ambayo utamdanganya danganya mmekwenda huko, alafu mara kul mauti ije kutokea kuna ule mzee presha imepanda ikagonga kabisa, si utakuja kuingia masuala marefu. Na ndio matatizo yanakuja baadhi ya watu, baadhi ya vijana. Unakuta kijana wa Kiislamu katika mji wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, unasikia eti kafia hotelini. Alafu watu unasikia mtu amekwenda na binti hotelini, unasikia yule mwanamke ndio alimuua. Napinga, mwanamke hakumuua. Wanaume mara nyingi akiwa na randevu ya mwanamke anakwenda kwenye farmasi kutafuta vidonge. Sasa kuna kidonge unatakiwa ukinywe kimoja, alafu usiongezi tena kingine ile isipokuwa baada ya wiki. Sasa wewe ukishajiona unasema huyu ili anisifu mimi ni hodari, acha ninywe viwili. Sasa unakunywa viwili, damu inachangamka mpaka roho ina vibre, mishipa inatatuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Binti akishaona umekufa hawatokagi bure, anasopa aone kama atapata chochote, kama ni ile hela yake, maana yake hawezi kuja bure. Kidogo kidogo anatoka anajiendea zake. Mnakaa sasa, ametoka na fulani ndio alimuua, ametoka na fulani ndio alimuua, ametoka na fulani ndio amemuua, kumbe ye mwenyewe ndio amejiua. Mwenyezi Mungu tunamuomba tuingize ndani ya pepo yake. Haya, ninaingia upande wa kina mama wenye kufanya biashara, upande wa kina mama ambao wanasema uongo ndani ya biashara. Biashara yako ni halali, pata ndani yake thawabu. Hadithi ya Mtume inasema namna gani? Mwenyezi Mungu anampenda mja mwenye kufanya kazi ya mikono yake na anapata ujira. Kwa maana Nabiullahi Daudi kana yaakulu min amali yadihi. Fanya kazi, nenda panda teremka, achana kutia viapo, achana kusema uongo. La kufuatia, huwa tuna suluhu za unafiki, hatuna suluhu za kweli. Kwa wale ambao tunaoishi huwa mmoja, hatuna suluhu za kweli. Hivi Ramadhani hivi imeanza, inakaribia, bado wiki hizi. Kuna mtu na wifi yake hivi ndio ameshaanza, hivi salamu aleikum. Utaenda kwa kilioni saa ngapi? Tupituane twende. Ndio anajianzisha. Kilioni wapi? Kanyosha. Si fulani alikufa. Inna lillahi, twende. Wanaanza, unasema na fulani na wifi yake siku hizi wanaelewana. Waongo wakubwa. Ramadhani imekuja. Wakishafunga Ramadhani Na watu wanakaa, tunasema, ninarudi tena, mwezi Ramadhani unakuja, jamani, tufuturu pamoja, tule pamoja, tujenge undugu kwa hapa kwetu, kwa kufuturu pamoja hapa kwetu, bakingani matatizo. Mtasemeshana juu ya Ramadhani, mtasema tunafuturu pamoja, mtafuturu pamoja. Mtoto mwanamke tumbo linaanza kumuuma, likianza kumuuma unasikia mama pole sana, masomo yote hivi tunafuturu na shangazi yako pamoja, ndio anatushindilia mama mwanangu. Tunakaa mtoto yuko na itikadi katika maisha yake. Wewe mama unamuonesha mtoto kama anayemroga ni shangazi. Tumefikia daraja kumuonesha mtoto ya kwamba anayemroga ni bibi yake mzaa baba. Mara nyingi bibi mzaa mama tusemagi ni mrozi, ni bibi mzaa baba. Mimi niko mkweli, basi nitasema ukweli. Kama ni barabarani tutakutana salamu, tutatoleana salamu alaykum, habari za asubuhi nzuri. Na nikifa kilioni mtakuja mtanizika, mwenye machozi atalia, lakini ukweli nimesema. Na inafikia daraja mtoto amehama, amekaa, anaishi sehemu binti na mume wake. Wallahi akija mama wa mume wake au mama mdogo wa mume wake anakuja kukaa pale, mtoto mwanamke muolewaji anaanza visa, anaanza kuumwa. Mume anapomkutana, kwa nini unaumwa? Anasema mimi nilikuwa sijapata tabu toka alikuja huyu mama yako anaanza kuniroga, naogopa kusema mimi itakuwa ni matatizo. Anaanza visa, mama atoke, amemwona ameshakaa wiki mbili. Lakini huyu akija mamake mzazi, mamake mdogo, hasemi kama amerogwa. Anayemroga ni mama wa mume. Waislamu tumuogope Mungu na tumjue Mwenyezi Mungu. Jamii imeharibika, jamii ina matatizo, jamii ina misukosuko. Leo familia zetu, muolewaji inatakiwa aunge familia mbili, kwa mama, upande wa mama na upande wa baba. Tizama familia zetu, watoto zetu, contact iko upande gani? Ni upande wa mama tu, upande wa baba hakuna. Na hii ni kuwa familia, tusemeshane ukweli. Wewe unakwenda kwa bibi yako, ndio anasababisha mpaka hivi mtoto wangu na miaka 26 hujaolewa, yule bibi yako yule. Mtoto atakuwa na roho nzuri na bibi yake kweli? Wallahi inafikia sehemu najua barabara na namba, kuna wajukuu wakenda kwa bibi yao, hata wawaambie kuwapa maji, wallahi hawapi. Mama aliwaambia bibi yenu ni mrozi, bibi mzaa baba. Lakini ni vigumu kusikia wanakwambia bibi mzaa mama ni mrozi, kuambia watoto haviwaki, ni bibi mzaa baba tu. Kama niko hapa ni pingeni, ninasema niko hapa. Ramadhani ije itutengeneze, Ramadhani ije tuweke vizuri, roho zisafike, tupendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine la kufuatia, lingine la kufuatia, kama litakugusa vumilia. Salamu nitolee barabarani, tutoleane salamu, vumilia. Na zamani walikuwa wanakuambia dawa nzuri ukinywa malaria ni ile ambayo unasikia kwanza inakulewesha kidogo, ndio dawa nzuri. La kufuatia lingine ni hili, tutizame nyumba zetu, nyumba zetu tuzitizame sisi tunaoishi pamoja. Kati ya familia ya mwanamume na familia ya mwanamke, unapokaa mko kwenu wewe na mume wako, ni upande gani ambao wanazoea nyumba yako? Upande wa mwanamke ndio atakuja mdogo wako atalala, atakuja kaka yako atalala, lakini mdogo wa mwanamume ana uhuru, na akilala siku mbili tatu, Letea wizi. Tulikuwa tujaiba humu ndani. Mdogo wako kulala tu hapa, zile ile hela umeacha ameiba yote. Maskini na hakuiba. Kuna vijana anapata tabu, analelewa. Unampata unamwambia wewe ndio umeiba hela, anakuambia anakuapia. Tumeshaingia katika hizo kesi. Shehe, wallahi billahi tallahi, hiyo hela sikuichukua. Ni visa vya huyu mwanamke tu anitaja. Kero mpaka mtoto anahangaika, yuko na kaka yake, kaka ana uwezo, mtoto anakwenda kuishi hovyo. Lingine nataka kugusia, wanawake tutengeneze familia zetu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Sisi Mwenyezi Mungu ndo anatujua Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ni fupi jamani. Hivi sasa hakuna mwenye kuishi na miaka 100, miaka 60 na mtu anakufa, miaka 25 mtu anakufa, miaka 40 mtu anakufa. Kuna mtu hapa unamwona ni mzee hawezi kutembea sana, ukiuliza miaka yake ni 65, 63. Kuna nchi mtu huyo ni kijana. Tuko hija, unamwona mzee mkubwa ana miaka karibuni 80 na anafanya labbaik Allahumma labbaik, anatufa alkaaba au watu weupe. Lakini mama hapa Burundi yuko na miaka 57, wallahi wanamsukuma na kuskusi. Mama ndiye nasema mama wa miaka 57, baba nimefanya tu tawafu miguu yote imekufa baba. Lingine ninataka kulisema ni hili, akina mama mnivumilie, leo tuko pamoja. Ukitaka nje unaambia hivi, shekhe ulitoa mawaidha mabaya, lakini nataka dawa ikufike. Lingine ni hili, baba yenu anaweza kuwa amekufa, lakini alikuwa ameshaoa mke wa pili, akawa amezaa mtoto mdogo, mko na mdogo wenu yuko na miaka 10, miaka 7, miaka 15, mwanamume au mwanamke. Alafu tutizame, we mwanamume wanaokaa kwako na unamsomesha kizungu, ni mdogo wake nani? Ni mdogo wa mke wako, wa familia ya mke wako, ndio yuko pale. Tena anayetoa hela kumsomesha ni mwanamume, lakini kuna mdogo wake ambaye wanachangia baba, hasomi, hajui kusoma wala kuandika, na mnachangia baba. Tatizo nini? Matumbo mbalimbali. Tuna roho mbaya, tuna roho mbaya. Mdogo unachangia naye baba hasomi, hajui chochote. Unamsikia mtu unasikia mimi sikusomaga. Kwani nini? Baba yangu alikufa mapema. Ukitizama kaka zake wana makamu ya kumzaa mara mbili mara tatu, alafu hawakumsomesha. Mimi mada ambao walinipa ya Ramadhani, namna gani tutashinda ni ya Ramadhani, nimeikwepa kidogo. Tuzungumzie matatizo ambayo tuko nayo katika jamii ambayo yanayumbisha. Watu tumekaa na roho mbaya mbaya. Hata tizama nyumba zetu, kisikia eti jamani tu wanatia mrago wao katikati ya ua, kila mtu analeta futari, kila mtu analeta futari, kila mtu analeta futari. Futari zile zinaletwa wengi, kuna watu sio futari ya uchamungu, ni futari ya pirika ya kushindishana. Alafu unakutana mmoja hali yake duni, kaemea hiyo siku kunde na kijumbaa kapika, wamekileta hapo. Wallahi unaona watu wanakinyanyasa hata kugusi, kama vile mtu anajiona akila kunde na kijumbaa watamzika kesho. Yaani anakidharau chakula cha mwenzake mpaka anakionyesha dharau, na wakitoka wamefunga wanamcheti eti ile vyakula mwenye kuvila anataka subira, na mawese hayakukolea, na mawese hayakukolea. Watu wa zamani walikuwa akimuona mwenzake ndani ya Ramadhani hali yake duni, hana stari na yumba yumba, yeye anajisopa na kwenda kumtembelea. Salamu alaykum. Bwana, mimi Sawa, usimwambie sawa, unamuinua mwenzako na yeye asije akaleta iftari mbaya mbaya pale kwenye mkeka. Alafu wazee walikuwa waungwana kumfariji mwenzako. Kwanza ukiona zile kunde na vijumba, jishaue, wallahi iftari miaka mingi ilikuwa nisogezeni kwanza. Jishaue, mumfariji, jifanye kama vile unaila hii miaka mingi si ile, afu kunde zinakuwa tamu, tunakuwa tunazipuuza. Nipeni, unakula. Yeye mwenyewe anasikia raha. Nilikuwa nimeona hivi kunde kunde na vijumba, mashallah. Afu na mtu anamwambia mume wake, leo hakuna mume wangu. Na sahani walilamba. Hatuna tabia nzuri za kuishi na watu. Hatuna. Hatuna. Ni wachache. Hatuna. Na ndio maana ambao tunawaingiza dini watumishi zetu wa hivi sasa hakuna mcha Mungu. Hakuna. Wanaingia dini, watumishi tunaowaingiza dini hawana ucha Mungu. Zamani ulikuwa ukimuingiza mtu dini unasema alhamdulillah, anaswali, anaungama, anakuwa vizuri. Leo mtumishi anaingia dini, wewe ndio wa kwanza unamdhulumu hela. Mtumishi anaingia dini, wewe ndio wa kwanza anakuona adhuhuri na alasiri ya uswali. Kweli tujitahidi kuwa tunamwogopa Allah. Waislamu tuishi vizuri na wale ambao tunaishi nao, wifi zetu. Kuna ugonjwa ambao upo mpaka leo umekosewa tiba ya magomvi ya watu aina tatu kwenye ndoa zetu, na tiba ipo. Moja, mtu akiolewa hapatani na wifi yake, namba moja. Mbili, mtu akiolewa kama alikuta mume yuko na watoto hapatani na watoto wa mume. Tatu, mtu akiolewa alikutwa mama mkwe yuko hai, haelewani na mama mkwe. Ndio utamaduni ambao tumeishi nao, ndio wale wale, ndio hawa hawa. Kama sio wewe ni yule, na kama sio yule ni wewe. Sikukutunga kidole. Pamoja na hayo, namalizia nasema hivi, simili upande mmoja, na kuna wamama mkwe ni wabaya, ni wakorofi, afadhali ya mibe. Wamama mkwe wabaya sana, wanakero, anakukera katika uchumba wako, unashindwa kujitantalila, kujitutumua, unakosa raha. Wapo wanakubana bana bwana. Tuache kubanana banana, mwache mwenzako ajinafasi. Anaweka chungu hapo, anakaanga mwiko, anatandaza na mikono, anakaanga mboga. Hapana kumbana bana, kubanana banana mambo gani haya? Kupiana peana kero. Wamama wako wa karaha hawatakikani, acheni karaha. Na wenyewe nimewageukia. Tuache karaha. Mungu hapendi, Subhanahu wa ta'ala hapendi. Leo tupo, kesho hatupo. Namalizia na kisa kimoja cha mazingatio ambacho kisa hicho kituoneshe nini? Kisa kituoneshe namna ya kuishi na watu. Ndio nataka kumalizia na hicho kisa. Tena niazime masikio. Masikio ambayo utaniazima yasiwi haya, niazime haya masikio. Na macho ya kunitizama wakati nazungumza hichi kisa yawe yanatumika na ubongo timamu, ili utoe mazingatio, upate majibu mazuri. Ni kisa gani ambacho nataka kutoa?
Kwa sababu mimi nimekwisha amua leo nina miaka hii 3. Nimeona pepo tunaijua, tutaingia peponi inshallah, na moto tunaujua, Mungu atatunusuru na moto, sawa? Tuingie. Sasa si pepo na moto napitishia, lakini nataka kuzungumzia sana mimi maisha yetu ya jamii, tatizo kubwa. Ninakutana na baba, mimi ninakutana naye baba. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Niko ninapita kuposta soko kubwa. Habari za siku nzuri. Hamjambo, hatujambo. Vipi kule Buterere, niaje? Akasema safi. Lakini akawa vile anakwenda, wallahi yule baba akanambia, shehe, nikatika nao. Una haraka? Nikanyamaza kwanza, ni dili la hela. Nikasema sina haraka. Tusimame pembeni nikuhadisie. Sikilizeni mazingatio. Alianza kuniambia, shehe, kule Buterere mimi sipo. Na kama ulikuwa unajua kama ni kwangu, hapakuwa kwangu. Hivi uko wapi? Akanambia hivi niko maeneo ya Mtakura. Akaanza kunipa kisa. Kisa ambacho ananipa anasema, Sheikh, hichi kisa Mungu amekiandaa iwe ni mawaidha. Si unaona hapa hapa kwenye tunasimama na ndio kwenye palitokea hichi kisa chetu. Kaambia kisa cha namna gani? Eti siku moja niko napita hapa, kuna kijana akanitolea salamu. Salamu alaikum. Nikaitika alaikum salam. Akanisabahi. Mimi nikaendelea. Yule kijana nikaona anasimama ananitizama. Afu akaniita, mzee unanijua? Nikamwambia hapana. Yule mzee akamfahamisha akamwambia, mimi nilikuwa mtumishi wako. Wakati uko na restora pale sokoni, mimi nilikuwa mtumishi wako ninakosha vyombo. Yule baba, nani jina? Akamtajia jina. Anasema nikamkumbuka mtumishi. Yule kijana akaniuliza, mzee uko wapi? Nikamwambia niko Buterere. Akanambia nipe namba za simu nitakuja kesho tuwasiliane. Yule mzee anasema haikufika kesho. Jioni kama magharibi nikaiona simu. Bwana mzee, mimi niko hapa Buterere. Kuna nafasi kama wanasema kama ni mezovere kama nini. Sawa, hapo hapo natuma mtoto akuchukue. Wakaja kumchukua. Akaenda kwa mzee. Akakutana kuna nyumba kubwa, hakuna madirisha, wameziba na matafari. Yule mtoto akasema, mzee, alhamdulillah. Kuona umefanya ile kazi ya karestora, umepata kwako, Mwenyezi Mungu akujalie. Yule mzee akasema hapana, hapa ni mtu amenipa hifadhi na ikaa tu hapa. Yule kijana akainama, akaanza kumhadisia historia, akamwambia mzee, mimi nilikuwa siko hapa, mimi nilifanikisha, nina miaka niko Kanada, nina miaka niko Kanada pale nimefanyaga mpango nikenda, lakini kuna kitu nataka unisaidie mzee wangu, nataka unitafutie nyumba Mtakura, nataka ninunue, hata ikipatikana kesho, kesho kutu mimi nitanunua, na ninakwenda nitarudi. Yule mzee akaona amepewa dili na yule kijana amemwachia hela za kula, akaona kijana anamjali. Yule mzee akatafuta watu waitafute nyumba. Wallahi anasema mambo ya Mwenyezi Mungu. Siku moja nyumba ikapatikana. Watafuta wale watu wa nini kwenda Mtakura. Ikampigia simu, nyumba imepatikana. Miaka hiyo ya nyuma. Yule kijana akaja. Ni hela ngapi? Wakauliza watu wenye nyumba ni hela ngapi? Wakapatana vizuri. Leteni karatasi, wakachunguza karatasi. Sasa katika kuandikiana wanasema tupeni karangamuntu, kitambulisho. Yule kijana anamwambia mzee, wape kitambulisho. Mzee anamwambia, hayo matatizo ya kunipa baadaye tubadilishe badilishe, hapana, wape tu. Kijana anamwambia mzee, wape kitambulisho. Mzee anachukua kitambulisho, anaandika majina, anaandika majina.
Anakwenda kijana anamwambia maneno haya, anamwambia mzee, ehe, nyumba nimenunua ni ya kwako wewe. Fanya namna yote, toka kwenye nyumba ya watu, njoo ukae kwako. Siwezi kusahau wema ulionifanyia. Sasa mzee amesahau. Mzee kwanza kupewa nyumba akachanganyikiwa, jasho likamtoka la ghafla. Akamuuliza, ni kweli ni ya kwangu? Akamwambia, wallahi ni ya kwako. Mzee anasema siku sita. Nikamuuliza, kijana, unasema hauwezi kusahau wema, wema gani? Wa utumishi kuosha vyombo? Anasema hapana. Ninakumbuka siku moja mama yangu aliumwa milimani, niko na kutumikia wewe, ulinipa nauli, haukunikata kwenye mshahara, umeniambia nenda kamuone mama yako. Nilikaa kule nikakawia, mama yuko tabani, ninasema ninakosa kazi, ninakosa kazi, umenitafutisha, sina simu, ulifunga safari yako, unakuja kwetu unauliza uliza, ukachoka, jasho zikakutoka mpaka ukapapata. Ulimkuta mama yangu yuko tabani, ukanambia tumpandishe gari tumpeleke Bujumbura ende hospitali. Ukalipa nauli yako, mimi ni mtumishi wako. Ukalipa gari ukamleta hospitali. Akamwambia, na wakati huyo mama yangu alifanya siku 15, walikulipisha faranga 45,000 za zamani, ukazitoa, kunikata katika mshahara wako. Alafu na wakati mama yangu alipona, ukanipa tena nauli ya mimi na mama yangu, na hapo tulitoka hospitali tukafikia kwenye ulikuwa unakaa. Alafu ukamshindikiza mimi na mama yangu tukenda kwetu. Ulikutana mlango ni mbaya, ulisema namna gani? Huyu mlango ni mbaya, wezi wataingia. Tulienda wote sokoni, ukanunua mlango, ukaja ukamwekea mama yangu. Sasa mimi siwezi kupata, ukawa dhalili. Mimi hizi hela ninazo, nakumbuka wema wako mzee wangu. Kitu gani kimemsaidia? Wema. Wema akajikuta tena amepata. Watu wengi wanajuaga wa kumpa tu ni mtoto wake. Ndio tatizo. Ndio tatizo. Waislamu tuishi vizuri na watu, hakuna mwenye kujua mwisho wake. Tusameheane, tuchangie chakula pamoja, tufikirie uwezo wa kila kitu. Allah ni muweza. Ramadhani inakuja itushindikize vizuri, na sio baada ya Ramadhani turudi katika chuki na matatizo. Ndio usia wangu. Kwa nini nimezungumza haya? Nataka haya niliyozungumza tuishi nayo kuanzia hivi sasa na tuishi nayo ndani ya Ramadhani tukiwa na saumu. Nitaishi namna gani ndani ya Ramadhani? Tuishi kwa haya ambayo niliyoyasema na mengineyo mema. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ee Mwenyezi Mungu, kuna watu wana hamu ya kwenda Ulaya, wasaidie waende Ulaya. Ee Mwenyezi Mungu, kwa sababu gani naiomba hii dua? Unajua kwa sababu gani? Kuna washehe unaweza kusikia, Waislamu acheni kwenda Ulaya, Ulaya jamani. Alafu siku mbili tatu nasikia amefunga mizigo ameenda Ulaya. Siku mbili tatu watoto zake amesafirisha. Anawaambia nyinyi acheni kwenda Ulaya, watoto zake anawasafirisha Ulaya. Waongo. Endeni Ulaya muwacha Mungu na msisahau kwa mnanitumia hela dala kidogo. Lazima tutanie kidogo tutoe usingizi. Sawa? Nendeni Ulaya, mjenge misikiti, mjenge masomo. Watu leo Ulaya ndio wanajenga masomo. Watu ambao wako Ulaya ndio wanatoa misaada mikubwa. Sione hata matumbo yetu yanakuja kuja hapa, watu wa Ulaya wanatukumbuka kidogo kidogo. Lazima tuombe dua. Nendeni Ulaya jamani, mnatutumia hela. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhina. E Mwenyezi Mungu, sote ni mafakiri hapa, tupe utajiri wa kheri. E Mwenyezi Mungu, tupe utajiri wa kheri. E Mwenyezi Mungu, kuna watu mpaka leo bado wanapanga, wape uwezo wapate nyumba yao ya kuishi. Kati yetu kuna wamama wana wabinti zao watundu, watulize. E Mwenyezi Mungu, kuna watu wana wabinti zao hawajapata Wape wachumba kwa rehema zako na baraka zako. Ee Mwenyezi Mungu, katika maua yetu tunapeana vitimba, tunusuru. Katika majumba Mwenyezi Mungu watu wanapeana sumu, tuponeshe kwa rehema zako na baraka zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.